Katika historia inaelezwa kwamba shule hii ya sekondari Emboreet iliyopo wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara ilianzishwa mwaka 2010 ikiwa katika mazingira duni, lakini baadaye shirika la ECLAT likafika ama likatia mguu katika shule hii na kujenga madarasa hayo na tazama miundombinu yote ambayo inaonekana kama maabara na maeneo mengine kama jiko, bwalo na mazingira hayo unavyoyaona yalivyoboreshwa. Shirika hili la maendeleo la ECLAT lilijikita basi na kuhakikisha jamii ya Maasai lakini na wananchi kutoka maeneo mbalimbali wanapata elimu katika shule hii ya sekondari Emboreet. Ni kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Wanafunzi wanasema nini ama wanazungumza nini kuhusiana na shule hii? Tuwasikilize.
Jina yangu naitwa Leposo Yakobo, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Emboreet. Wanafunzi wengi wakiwa hawaendi shule, ni wakimaliza shule ya msingi ni kuzura pale hivi mtaani. Baada ya shule hii kujengwa hapa ndio sasa fursa ya elimu ya sekondari imepatikana. Sasa wanafunzi wengi wakawa wanaenda shule ya sekondari baada ya shirika hili la ECLAT kujenga shule ya sekondari Emboreet. Shule inamsaidia mtu hata utakapomaliza, hata kama hauna kitu chochote, hauna ng'ombe wala nini, utaweza tu kuishi kwa sababu utapatiwa elimu jinsi ya kuishi na kujitafutia vitu ambavyo vitakuwezesha kuishi maisha mazuri.
Kwa majina ninaitwa Abiudi Abraham Godwin. Ingekuwa hii shule ipo mbali, maana yake ndoto yangu tu, kwa sababu ya hali ya kifamilia kule, hali sio safi sana, kwa hiyo unaweza kukuta tungeishia mitaani kule. Kwa hiyo hii shule imetusaidia sana baada ya kujengwa hapa.
Kwa majina naitwa Daudi Joshua Zakayo, nasoma kidato cha nne. Shule yetu kweli na maabara nne, kwa maana hiyo kwamba kuna maabara ya physics, kuna maabara ya kemia, kuna maabara ya biology na ya kompyuta.
Kwa majina naitwa Ardifu Elmi Mshana, nasomea kidato cha sita HGK. Hii shule yetu inaitwa Emboreet, imejengwa na ECLAT Foundation. Lakini pia nina cha kuwashauri wafugaji, nashauri kwamba ni vyema wapatiwe elimu ili wakishapatiwa elimu itawasaidia wao katika kufuga mifugo yao vizuri.
Tunaamini bila mchango wao tusingeweza kufika hivi. Kama jinsi unavyoona shule yetu ilivyo inapendeza, madarasa mazuri, pia ni shirika la ECLAT imechangia. DH pale imejengwa sehemu la bwalo la chakula, yote ya ni shirika la ECLAT imefanya mipango hiyo. Tunashukuru sana. Mimi kama mwanafunzi nasema asante sana kwa hili shirika na Mungu awabariki.
Na hawa ni walimu wanazungumza kuhusiana na shule hii, huku pongezi nyingi zikienda kwa shirika hili la ECLAT.
Majina naitwa Tobias Cosmas, ni mwalimu wa kujitolea katika shule ya Emboreet Secondary School, na kwa ECLAT ilipotutoa, ilipoanzishwa kwa advance, imetoa mbali sana kwa kuanzisha miundombinu ya kutosha kuanzia madarasa, maabara pamoja na computer lab. Kwa imetusaidia sana.
Jina naitwa Mwalimu Hasani Amiri Ungua, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Emboreet inayopatikana katika wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Shule hii ya sekondari ya Emboreet ilianza mwaka 2010. Shule hii ilijengwa kwa ufadhili wa ECLAT Foundation. Wakati shule hii inaanza, ilikuwa ina jumla madarasa 6 na mabweni mawili ya wasichana, ambapo wavulana wao walikuwa hawana mabweni. Lakini shule hii ilipoanzishwa, kama nilivyosema awali, ilikuwa na watoto 98 ambao walianza shule hii, lakini baadaye shule iliendelea kuongeza idadi ya wanafunzi na ilipofika mwaka 2015 ECLAT walirudi tena kwa ajili ya ujenzi wa shule hii wakishirikiana na Upendo Foundation. Walianza kujenga miundombinu mbalimbali, ambapo walianza kwa kuongeza mabweni ya wavulana, ambapo katika mwaka huo 2016 tuliweza kudaili wanafunzi wengi, lakini pia wanafunzi wa kiume walihamia bwenini. Shule ya sekondari Emboreet kwa kuwa ilikuwa ina miundombinu ya kutosha, mwaka 2017 tuliamua kuanzisha A level na tulianza na taasisi ya CBG, ambapo ilikuwa ni mchanganyiko wa wasichana na wavulana. Lakini ECLAT waliendelea kuongeza miundombinu mbalimbali na ilipofika mwaka 2020 tuliamua kuongeza combination nyingine ya PCB ambapo tulidaili jumla ya wanafunzi 41 ikiwa ni mchanganyiko kati ya wasichana na wavulana. Shule hii kwa sasa ina miundombinu ya kutosha, ina mabweni ya kutosha, lakini pia tuna madarasa ya kutosha.
Hayo yote hayakuwa rahisi.
isipokuwa yamewezekana kwa sababu ya mbeba maono mmoja, Peter Toima Kiroya, na alianza katika mazingira magumu akiwa na kiu ya kuibadilisha jamii ya kifugaji.
Nilipomaliza chuo kikuu nikarudi nyumbani hapa. Niliporudi hapa, maisha yetu hapa nyumbani kwetu na ya wanakijiji wenzetu ni tofauti sana. Sisi tumesoma, tuna nyumba bora, tunajaribu, tuna vitu vya tofauti. Alafu tumebadili ile traditional life, kwa hivyo hatuko tu traditional na nini. Sasa ikawa na tu challenge kwa sababu watu wanaotuzunguka tofauti na sisi, ikawa tunatamani na wenyewe wabadilike, maisha yao yaboreke vile vile kama ya kwetu hapa hapa kijijini. Kawaida ya wasomi wengi wakimaliza wanaondoka nyumbani. Sisi hatukutaka kuondoka nyumbani, tulisema tunabanana hapa hapa. Sasa matamanio yetu ya wengine wanaotuzunguka, majirani, ndugu jamaa na marafiki, maisha yao yabadilike pia, ndicho kitu kilichotusukuma kuanzia mwanzo kukuna vichwa na kusema tuanzishe an initiative. Tulipoanzisha tulitumia mali zetu binafsi. Kwa mfano kujenga hiyo shule ya sekondari, vyumba vya madarasa 6. Tulikuwa tunaondoka hapa, tunauza ng'ombe, tunajenga kipande, tunajenga darasa. Alafu tunakwenda kuchota maji mbali sana, kuna bwawa liko kilomita 15, tunakwenda kuchukua kwa punda. Tunaleta maji kwa mkokoteni kwenda kujenga madarasa hayo. Hizo jitihada zetu zilionwa. Waliotuona wa kwanza ni Wabelgiji ambao mimi nilikuwa rafiki nao. Na kwa hivyo tukaingia kwenye ushindani fulani hivi wa tuzo. Na tuzo yenyewe iko hapo kwamba tulionekana kwamba tunaweza kufanya kitu kinachohitajika kwa jitihada zetu sisi wenyewe, kujaribu kubadilisha maisha ya watu kwa jitihada zetu wenyewe, mpaka tumejenga haya madarasa, mpaka kuanzisha vikundi vya wanawake. Sasa hicho kitu kilitupa sisi tuzo ya kimataifa inaitwa Harubuntu 2011 Award, ambayo tulikwenda kuipokea kule Belgium. Sasa hapo ndipo mwanzo wa sisi kuanza kupata fedha hizi, na nikatoa tamko kule kwamba nikipata chochote nitakwenda kujenga nchi yangu, na kitu nitakachokwenda kukifanya nitakwenda ku address challenge ya elimu. Kwa hiyo pale pale kwenye participants nikaanza kupata marafiki ambao wameonyesha interest, na huo ndio ukawa mwanzo wa upatikanaji wa donors ambao baada ya kuwapata sasa tumeendelea kupata hizo fedha mpaka leo, kiasi kwamba tumeweza kujenga shule zaidi ya 50 za msingi, sekondari, alafu na hivi vyuo, hata chuo cha ufundi tumekijenga cha wilaya.
Kutoka hapa wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara, mimi ni John Walter.